Alikuwepo mwamba mmoja huyo hapo baada ya Jesus kuondoka, alikuwa amewacha wanafunzi wake kibao huko, na walikuwa wamejigawa wawili wawili wakienda kufanya kazi. Hasa kuna huyo hapa mwamba Paulo. Paulo alikuwa yuko na mwanaye mmoja anaitwa nani? Anaitwa Sila.
Sila. No Paulo na Sila.
Paulo na mwanaye mmoja Silas, huyo kwa Kiingereza ndio Silas. Umeona bana? Kwa hiyo Paulo na Silas mwanangu akawa ile umetoka kwenye mishemishe zao wanatimba zao chechi nini hivi, wakamkuta wao kuna mwamba mmoja hapo nje ya hekalu anakuwa anapiga mizinga.
Mizinga? Ndo nini yani?
Anapiga mizinga. Wewe kama vipi una mia ni anachenka bonye sijabonya, yeye anapiga piga mizinga nini, anapiga piga vizinga pale.
Ndo mizinga?
Kwa hiyo akamwambia wasikia, akwambie mwanangu mshua, sisi hapa mzigo wa kukupa hatuna. Yaani sisi hapa ile dhahabu mavumba nini ile kama namna gani tutakuachia hata buku hatuna. Ila tulicho nacho sisi namna gani tutakumegea fresh. Wewe kama vipi, amka simama uamshe.
Simama amshe.
Wewe mlemavu akaona wewe umekuwaje hawa? Akamwambia simama uamshe. Wewe mlemavu alipofanya hivi, wewe mwanangu miguu sikapata nguvu mwanangu leo, wewe akamnyanyuka, wewe akachimba mzee akachora mzee waya.
Wewe.
Sasa watu wanakuja pale, wewe mwanangu yule mlemavu yuko wapi?
Kama dema maneno unatoaga wapi?
Kweli lakini yani kwanza alimwambia mwanangu nyanyuka, akanyanyuka wewe, akaambia kama vipi?
Mara amechora, amechimba.
Amsha.
Tembea.
Akaamsha. Kwa hiyo yule akachoronga huyo.
Paulo na Sila.
Sasa mwanangu watu ati wazee wa hekalu wamekuja pale, wamemind.
Kwamba?
Amuoni yule pale mlemavu.
Wewe unataka abaki hapo miaka yote?
Tunajiuliza wenyewe walikuwa na faida gani na yeye? Ndio maana nakwambia kuna watu wachawi huyo.
Hao walikuwa wanaingizia hela.
Kuna watu washirikina. Usikute labda alivyokuwa akipiga vizinga pale walikuwa wanachukua kodi. Kwa sababu gani tujiulize wana mind nini?
Kwani wa mind sasa?
Kwa sababu pale nadhani wazazi wake wamesikia, wazazi wake wamesikia raha kumwona mtoto wao anatembea tena, umeona? Wazee wacheche tu wamemind.
Kwa hiyo mind kwamba jamaa alitakiwa waendelee kukaa pale.
Wewe nani kamnyaka, nani kamtoa hapa mlemavu alikuwa ametulia hapa. Watu wakamwambia kuna hao washikaji kila hapa Paulo na Sila nini. Wamemchapa player mwanangu kachoronga kaondoka zake.
Kamsha.